Pamoja na ukweli kwamba toka mwaka 1997 zilitungwa kanuni kuhusu uteuzi, maslahi na usimamizi wa madalali wa mahakama, na wengi wa madalali waliendelea kufanya kazi yao, bado hakukuwa au hakukuwahi kuwa na mafunzo rasmi ya kufanya wapate ujuzi zaidi wa utekelezaji wa kazi zao, ukiacha yale ya dharura yaliyofanyika mwaka 2003 kwa mikoa ya Dar es Salaam na Mtwara. Hali hii ilisababisha malalamiko mengi sana toka kwa wadawa na umma kwa ujumla kuhusu mapungufu yaliyojitokeza, ikiwemo ukiukaji wa taratibu na ukosefu wa maadili katika utekelezaji wa kazi zao za madalali. Lakini hili kama nilivyosema, sehemu kubwa lilichangiwa tu na kutokuwa na mafunzo ya mara kwa mara. Nawasihi sana kuwa katika majadiliano yenu kuhusu mapendekezo ya mitaala, wekeni mbele maslahi ya kulenga kutoa huduma bora na wote mjione mko sawa ili kufikia lengo linalokusudiwa. Ndugu washiriki, bila kuathiri mambo ambayo kamati imependekeza kwenye mtaala wa kufundisha madalali, ni muhimu nikapendekeza mambo kadhaa yanayopaswa kufikiriwa kuwamo kwenye mtaala huu, nayo ni kama yafuatayo. Moja, ni vizuri kama mkaangalia taratibu muhimu za uendeshaji wa mashauri ya madai. Najua kamati inaweza kawa, lakini ni vizuri sana, siku zote tunasahau kwamba huyu mtu namwanzia mbele badala ya kumpeleka nyuma, kwamba ajue angalau kwa ufupi taratibu. Lakini la pili, aina za amri zinazoweza kutolewa na mahakama, kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana. Kila amri inaonekana ni ya kutekelezwa, zipo amri ambazo sio zinatekelezwa kama inavyopaswa. Ya pili, matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, katika upelekaji na upokeaji na upelekaji wa hati za mahakama na uendeshaji wa mashauri. Nafikiri sote tumesikia mwaka huu Mahakama ya Tanzania imepania kuhakikisha kwamba TEHAMA inakuwa ndo nguzo na kielelezo cha shughuli zetu za mahakama. Kwa hiyo licha ya sheria inaweza ikawa haina hayo, lakini lazima tuangalie tunakokwenda, jinsi gani tutatumia TEHAMA. Lakini la nne, namna bora ya jinsi ya kurahisisha mawasiliano kati ya madalali na wadawa wenye mahitaji maalum kama walemavu wa macho na wasiosikia. Yapo malalamiko, kwa mfano unaenda unabandika tangazo wakati huyu mtu haoni. Kwa hiyo lazima tutafute njia nzuri, au unawasiliana na mtu ambaye hasikii, unatekelezaje hiyo nani? Kwa hiyo lazima tuwajali hawa watu ambao wana mahitaji maalum katika hili tunalolifikiria. Jingine ni mahusiano kati ya madalali na maofisa wa mahakama na vyombo vingine vya dola vya utekelezaji wa amri za mahakama na utekelezaji wa maelekezo ya serikali. Naomba nisisitize hapa, kama nilivyosema awali, njia ni kujenga mahusiano bora, lakini wakati mwingine mahusiano kati ya wale tunaowahudumia wadawa kama mahakama na madalali na vile vyombo vingine yanakuwa sio mazuri, lakini lazima tuone ni jinsi gani tunahusiana kati ya hakimu na dalali, msajili na dalali na vile vyombo vyetu vingine kama polisi. Kwa hiyo inaweza kaonekana ni swala dogo, lakini la muhimu sana. Lakini vile vile ni vizuri madalali wakaelezwa maadili ya mahakama na maadili ya madalali wenyewe na mapambano dhidi ya rushwa. Hili ni swala lazima lisisitizwe, kwa sababu kama dalali haelewi maadili ya mahakama, akaelewa yale maadili tu yanayowaongoza wao, kazi inaweza ikawa ngumu sana. Jingine ni gharama zinazopaswa kutozwa kwa huduma za mahakama na zile watakazostahili madalali. Hili pia limekuwa ni eneo la changamoto kubwa sana katika swala zima, na ndio maana nilisisitiza mwanzoni kwamba ni vizuri wakaelewa zile ada zinazopaswa kutozwa na mambo mengine, kwa sababu wananchi wengi malalamiko yao ni kwamba nimetozwa zaidi ya kile kilichostahili. Lakini jingine ni mahusiano ya madalali na wadawa na mawakili wa kujitegemea. Hili ni eneo ambalo limekuwa na mgogoro mkubwa sana. Jinsi gani dalali anawasiliana na mdawa mwenyewe au na mwakilishi wake ambaye ni wakili. Kwa hiyo ni vizuri sana hili pia katika mtaala mkalizungumzia. Lakini jingine ni jinsi ya kushughulikia malalamiko ya wateja, wadawa na wadawa dhidi ya madalali. Hili nalo limekuwa na changamoto kubwa. Ni jinsi gani kamati ya uteuzi inashughulikia malalamiko yanayoletwa na wateja dhidi ya madalali. Ni muhimu sana likaangaliwa. Lakini jingine ni jinsi madalali wanavyoweza kuwajibika kwa hasara au madhara yanayoweza kutokea katika mali kutokana na mali ya mdawa au umma kuharibiwa. Ni vizuri sana wakaeleweshwa hili.
Jingine ni jinsi ambavyo madalali wanapaswa kuzingatia kanuni za mahesabu katika kuweka kumbukumbu sahihi za akaunti za fedha na daftari la mali ya wateja. Hili nalo limekuwa ni changamoto, ni jinsi gani madalali wanaweka kumbukumbu za fedha wanazolipwa na wateja na daftari la mali zilizokamatwa za wateja. Nyingine ni masharti ya kuteuliwa kuwa dalali, kanuni za maadili za upelekaji wa hati za kuitwa shaurini, wajibu na mamlaka ya kamati ya uteuzi, na mwisho sio kwa umuhimu, hati muhimu katika utekelezaji wa amri za mahakama. Wakati mwingine sio kila hati inayotoka kama nilivyoeleza inatakiwa iwe ni hati ya utekelezaji, na hili nafikiri sote tunaelewa linazua changamoto kubwa sana. Napenda kutumia nafasi hii pia kukisihi sana Chuo cha Uongozi wa Mahakama kufanya jitihada zaidi kuona kuwa mbali na mtaala huu wa madalali, wanaandaa mtaala mwingine kwa ajili ya kuwaelimisha wasajili, manaibu wasajili, mahakimu wakazi wafawidhi wa mahakama za hakimu mkazi na za wilaya, ambao wao ndo wanafanya kazi kwa karibu zaidi na madalali. Vinginevyo, kama tutaelimisha madalali peke yao na hawa mahakimu wasielewe sheria na mahusiano bora kati yao, tutakuwa hatujatatua kile tunachokikusudia.